Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021-2022 serikali iliongeza bajeti ya wakala ya barabara za vijijini na mijini kutoka shilingi bilioni 275 hadi shilingi bilioni 870.3, sawa na ongezeko la asilimia 216 ili kuwezesha kuhudumia barabara zake. Aidha, serikali hutenga fedha za dharura shilingi bilioni 21 kila mwaka ili kukabiliana na athari za mvua. Vile vile katika mwaka 2024-2025 serikali ilitoa fedha ya dharura shilingi bilioni 84.36 kwa ajili ya kufanya ukarabati kwenye barabara zilizoathiriwa na mvua za El Nino. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuiongezea bajeti TARURA kadri ya upatikanaji wa fedha ili ifanye ukarabati wa barabara za mitaa na kuziimarisha ili ziweze kustahimili athari zinazoweza kuletwa na mvua.
Mheshimiwa Amina.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Niombe kuuliza swala moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, serikali haioni sasa iko haja ya kuharakisha ujenzi wa barabara za lami, kuachana na barabara za lami, kujenga barabara za zege ili ambazo ni imara zaidi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara za lami zikisanifiwa vizuri na zikifanyiwa marekebisho na matengenezo kwa wakati hazina shida. Na ndio maana serikali kwa wakati huu inajielekeza katika kujenga barabara hizi kwa kiwango cha lami kwenye maeneo yaliyo mengi na kwenye yale maeneo ambayo ni korofi, hasa kwenye maeneo yenye vilima vikali, ndio serikali inajielekeza kujenga barabara za zege. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitizama pia kwa gharama ya ujenzi wa lami inaweza ikaenda mpaka takriban kwa kilomita moja bilioni 1. Lakini ujenzi wa barabara ya zege una gharama mara mbili zaidi mpaka bilioni 2 kwa kilomita moja. Kwa hiyo serikali inafahamu umuhimu mkubwa sana wa kuwa na miundombinu mizuri na imara, na kwa sababu serikali inafanya usanifu na kujiridhisha maeneo ambayo lami inaweza ikafanya kazi vizuri tu, basi serikali itaendelea kuzingatia yale maeneo ambayo ni korofi yenye vilima vikali yatajengwa kwa kiwango cha zege, lakini maeneo mengine yataendelea kujengwa kwa lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mafuwe, jiandae Mheshimiwa Sofia, jiandae Mheshimiwa Malecela.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naishukuru serikali kwa kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya Bomang'ombe Chekimaji Kikafuchini. Lakini eneo la Mkwarungo kwenda Longoi halipitiki kabisa na wananchi wanapata shida kubwa sana eneo lile. Je, ni lini sasa serikali itajenga kivuko kile cha Mkwarungo na maeneo yale korofi ili barabara iweze kutumika?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inafanya jitihada kuhakikisha maeneo yote ambayo mawasiliano yamekatika inarejesha mawasiliano kwa kujenga vivuko na kufanya matengenezo kurudisha mawasiliano katika maeneo hayo ambayo yameharibika. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kupitia fedha za dharura kipande hichi katika kivuko cha Mkwarungu kitajengwa ili wananchi katika eneo hili waweze kupata barabara iliyo nzuri ambayo itawawezesha kufanya shughuli zao za kiuchumi, lakini kufikia huduma za kijamii.
Mheshimiwa Sofia.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Rungwe ni jimbo lenye mvua zaidi ya miezi 8 kwa mwaka, kata ya Ikuti kijiji cha Kyobo hakina barabara kabisa na kukata mawasiliano wananchi kuja upande wa halmashauri. Ni lini serikali itapeleka fedha za TARURA zaidi ili iweze kutengenezewa barabara hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kwamba barabara nyingi zilipata athari kubwa kutokana na mvua za El Nino, na serikali imekuwa ikifikia maeneo kadha wa kadha kwa ajili ya kurudisha mawasiliano kwa kujenga barabara na kuzirekebisha. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tayari serikali imeshatumia jumla ya shilingi bilioni 84 kama fedha za dharura kwa ajili ya kuenda kufikia maeneo korofi kama uliyoyataja. Nikuhakikishie serikali itaendelea kufika katika maeneo yote ambayo yameharibiwa kutokana na mvua za El Nino ili iweze kuyarekebisha na wananchi waweze kupata barabara nzuri.